Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili ya Kimasomaso. Moja kwa moja tukupeleka katika la kujuzwa, tuwafahamu watu walio na jinsia tata ama tuwafahamu watu Kiswahili wanaojulikana kama Huntia. Naam, Huntia ni watu wenye jinsia mbili, maumbile yao ya sehemu za siri na homoni hazimuelekezi mtu kuwa ama wa kike ama wa kiume. Kwa hivyo kunakuwa na mkanganyo pale, labda zile homoni zile jeni zimekanganyika pale, mtu hawezi kueleweka haswa ni wa jinsia gani. Mashoga na wasagaji ama LGBT hawapo hapa. Hawa watu hawa ambao ni muungano wa mashoga, wasagaji na watu wanaopenda kujibadilisha, lesbian, gay, bisexual na transgender, hawapo katika kundi hili la intersex, kimombo wanavyojulikana. Huu ni utafiti wa Intersex na vile vile wa Cradle Foundation. Mmoja kati ya watoto 2000 Kenya wanazaliwa wakiwa Huntia ama wako na viungo vya jinsia mbili. Vile vile Wakenya 20,000 wanakadiriwa kuishi na hali hii, ni wale ambao wamesajiliwa, labda kunao wengine ambao hawajasajiliwa watajitokeza na tuweze kujua hawa wote. Kenya kuna jinsia mbili pekee zinazotambulika kisheria katika usajili. Moja ni jinsia ya kike na nyingine ni jinsia ya kiume. Kwa hivyo baadhi ya changamoto ambazo wanapitia hawa watu wa jinsia mbili, ukipenda Huntia, ni kubaguliwa, kukosa vyeti vya kuzaliwa na vile vile kukosa vitambulisho. Kwa hivyo wengi sana wamekuwa waking'ang'ana, hawana vitambulisho, hawana vyeti vya kuzaliwa na vile vile hawakubaliwi katika baadhi ya taasisi za umma kama shuleni. Kuna mchakato wa kuandika mswada wa kujumuisha jinsia hii tata kuwa jinsia tatu nchini Kenya kama tulivyojadili hapa na mheshimiwa na Bwana Peter. Lakini swali ni hilo, kama itakubaliwa ama utakuwa utata mwingine. Siku ya watu Huntia duniani ilitambuliwa kisheria na ikaweza kusherekewa rasmi hapa Kenya kwa mara ya kwanza mwezi Oktoba, kama sijakosea tarehe 26 pale kulikuwa na maandamano ya amani, watu wa jinsia hii wakiweza kuelezea masaibu yao, matatizo yao ili waweze kutambuliwa. Wacha tuangalie katika swali ambalo tumekuuliza, je, unadhani itakuwa sawa Kenya iweze kutambua jinsia tatu na iweze kuijumuisha katika usajili wa watu? Je, unadhani ni sawa Kenya iweze kuwa na jinsia ya tatu ambayo itaweza kutambuliwa na itiwe katika usajili mbali na ya kike na ya kiume? Jibu lako ndio au la? Tunaangazia hashtag Kimasomaso. Gishoro Kuria katika Twitter anasema no, it's not, it is ungodly. Anasema si uungu. Ashaelewa hivyo. Naam, nyingine kwa haraka upesi ya nani? ODM Sam Mwangi 254 anasema irrespective of gender, each Kenyan has a right of registration. No bias should exist. Anasema kila mtu ni Mkenya, kila mtu aweze kusajiliwa katika hali yaliyo. Nyingine ni ya Enoch Aaron Man anasema ndio, ni vizuri kabisa iweze kukubaliwa. Naam. Kwa tweet hiyo nafikiri nirudi pale katika kiti changu tuweze kujadili zaidi. Endelea kusema nami, nitakuwa naziangazia tweet zako, ujumbe mfupi katika 22155 tutakuwa tunasoma mwishoni mwa kipindi. Karibu sana mami, labda ujitambulishe jina.
Asante. Kwa majina naitwa Irene Nyambura, Irene Nyambura Mainge.
Irene nani? Irene Nyambura Maingi.
Yeah.
Karibu sana. Irene Nyambura ni mkewe Peter Maingi ambaye pamoja walizaa yule mtoto ambaye tumemwangazia awali katika kisa changu ambaye yuko na umri wa miaka 6 na ako na matatizo haya. Ni sawa tukiita matatizo, mheshimiwa?
Jinsia tata.
Jinsia tata.
Yeah.
Maingi, unaona ilikuwa ni matatizo ulipompata mtoto wako ama tukisema ni matatizo ni sawa?
Matatizo ni matatizo kwa sababu hiyo maneno tumepitia ni ngumu.
Kwa hivyo ni matatizo. Lakini nafikiri kwa kutumia jinsia tata ni kuleta ile faraja. Maanake tukianza kusema jinsia tata tumeanza kukubali hali.
Kwa kweli, kwa sababu tukisema ni matatizo inamaanisha ni kwamba ni mambo ambayo ni kama hatuwezi kuyasuluhisha.
Ama ni lazima uyatatue, usipoyatatua bado yatabaki matatizo.
Ni vizuri kutatua, lakini jinsia tata, unajua lazima tuke katika ule muktadha ambao unafaa. Sababu ukishasema ni kama matatizo, sasa kila mtu ana matatizo ya kwake.
Na Mama Nyambura, labda utuelezee, bwanako amezungumzia kuhusu gharama lakini hakuitaja gharama matatizo haya ambayo umekumbana nayo wewe kama mama, mbali na kifedha pale nyumbani, majirani walisemaje haswa mama wenzako baada ya kugundua kwamba mtoto wako si mke si mume?
Yeah. Kwa kweli hatujaambia watu shida ya mtoto wetu pale nyumbani.
Pale nyumbani.
Mwenye anajua ni wawili tu.
Hakuna mwenye anajua. Juu tumeshindwa kabisa kuwaelezea ni nini. Juu hii ni kitu yenye hata haijulikani. Sasa mpaka unashindwa utawaelezea aje.
Ulipata vipi hizo habari ulipoenda hospitali? Uliambiwa mtoto wako yuko na nini na nini haswa katika mwili wake, na ukashtuka ama ulikubali hali kama ulivyoelezewa?
Nilipolazwa, juu nililazwa pale Kenyatta, nikaambiwa mtoto atapelekwa theater. Tulikuwa tunalazwa ndio apelekwe theater. Venye alipelekwa theater, naona ile hali ya kugojea mtoto atoke theater uone venye ametengenezwa. Alienda na hata hakukaa sana kama watoto wale wengine. Alienda, nikarudishiwa, akarudi kuangalia mtoto hivi, najua ni ile kufungua blanketi venye amefunikwa. Unaona hakuna chenye amefanyiwa. Juu ile hali ya kugojea mtoto wako atengenezwe ile sehemu yake ya siri. Sasa nilinua blanketi hivi nikaona hajafanyiwa. Saa baadaye ndio nilikaa kidogo, daktari akakuja. Akaniita kando, akanielezea yale wamepata ndani ya mtoto wetu.
Wakakwambiaje?
Aliniambia mtoto wangu kuna vitu ambazo zimepatikana ambazo sio za kawaida. Akaniambia side moja wameona akona ovary. Hii side nyingine wakaona ako ovotestis. Lakini wakaniambia ni vizuri aanze, kuna test aliambiwa atafanyiwa. Kuna kanyama alitolewa kwa hizo vitu ndio ipelekwe ikapimwe. Tukaambiwa tupeleke hospitali nyingine. Na ndivyo tulifanya.
Naam.
Sa afterwards ndio results zilikuja, ikasemekana tu ni hivyo hivyo hivyo. Alafu ndio tukarudi hospitalini.
Tuzungumzie labda gharama ile. Najua nafahamu mshafanya upasuaji wa kwanza. Ni uliwagharimu kiasi gani na kwa nini haukufaulu ule upasuaji, Bwana Maingi?
In fact upasuaji mtoto wetu ameenda theater mara tatu.
Mara tatu.
Mara tatu. Ya kwanza ni hiyo bibi yangu anasema saa ile kwenda theater na kutoka, na unajua kulikuwa tumefanya x-ray ndio aende theater ya kwanza. So hii ya pili wakati walipata wako na shida, walituambia hizo test tuweze kufanya. We thought ni kitu rahisi kidogo. Hizo test za chromosomes na vitu kama hizo.
Naam.
Kitu ya kustaajabisha, kwenda tukaambiwa twende, I think Lancet itaenda South Africa. Tulifikiria ni kitu rahisi tutaweza. In fact kutuma pesa zenye tulituma, kama saa hii tunaongea saa hii, kupimwa chromosome ni kama 70,000. Because test moja tulikuwa by then tunaambiwa ni 38,000 na alikuwa afanywe tatu. Kuna ya 38, ya 18,000. In fact by then we one session tulitumia about 100,000. Na ujue kutoka saa hiyo bibi yangu alichange, hawezi kazi tena, anaanguka. So tunaendelea, ilimwathiri hata kimawazo.
Ilimwathiri.
Hata mimi kama mwanaume najua huwezi lia, unajiweka nguvu kama mwanaume, but sasa ile mashida tunaendelea, hutaki wa community wajue mnatumia pesa mingi. Mpaka sasa operation ya tatu kisirisiri tunafanya, biashara zetu zinaendelea kwenda chini, lakini unajikausha tu, unataka kuonyesha kama hakuna shida.
Kisirisiri. Kwa hivyo kwa jumla iligharimu kama shilingi ngapi kwa mtu ambaye labda
I think kutoka saa ile tulijua hii shida mpaka sasa tumetumia zaidi ya over a million shillings.
over a million?
Over a million shillings.
Mheshimiwa, kumbe jambo hili ni ghali hivi. Na sasa mnapanga kwenda tena.
Ni ghali sana.
Sasa ya kustaajabisha yenye tunaongea na wewe saa hii, daktari hata wao walituambia, hata wao wanastaajabisha kulingana na ripoti yenye ilikuwa, wakatuambia bila wao kujua venye tuko, inatakikana irudiwe hii operation, I mean test tena, itume South Africa ama tutume sijui US, because ni kama hakuna specialist hapa. Sasa cost ya kutuma US ama Germany ikakuwa gumu, na sasa kitu ilitustaajabisha, tuliambiwa mtoto wetu anaweza develop cancer, kwa hivyo ni lazima tufanye test wa confirm kabisa. Sasa kwenda theater mpaka daktari wakasema hawata mu operate until sasa sisi tukiwa wawili tu confirm ni gender gani atakuwa.
Naam. Mheshimiwa, tukimalizia katika huu tata, najua unapigania sheria, unapigania watu wakubali hali ilivyo ama waingie hizi gharama katika kurekebisha maungo haya.
Mambo yote kwamba kunaweza kufanywa upasuaji.
Na hizo gharama ziweze kuchukuliwa na serikali. Sasa familia kutumia milioni 1 kwa sababu ya matibabu ni bei ghali sana, kwa sababu Wakenya kweli hilo ni jambo ambalo linawaathiri. Na ukiangalia kama test moja peke yake ni shilingi 80,000 na unahitaji 4-5, hiyo ni shilingi milioni 400, shilingi 400,000.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ningependa sana kusisitizia kwamba huu mzigo uondolewe kwa wazazi, kwa sababu hao pia hawakutaka kuwa na mtoto kama huyu. Unasikia zile fedheha ambazo ziko katika jamii, ile kejeli, zile stihizai, unakuta kwamba watu hawezi wakajizungumzia swala hili.
Hata mzazi ashaizungumza
Kwa hivyo yale makataa yangu yanapendekeza sheria, yanapendekeza stakabadhi ziweze kubadilishwa, yanapendekeza kuwe na gharama, kuwe na bajeti hususan ambayo imetengwa.
gharama.
Kuna maombi manne na pia kuhamasisha umma kuhusu jambo hili, kwa sababu utakuta kama yule ndugu yetu ambaye amezungumzia hapa amesema kwamba hilo haliwezi kutendeka.
Naam.
Utakuta watu bado wanamtizama kwamba uwe mke uwe mume, lakini ati hivyo ndio tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwani hawa wameumbwa na shetani?
Naam, pengine mtu akitaka kukutafuta, anataka ushauri ama hata kusaidia, anaweza kupata vipi? Maanake hili si swala dogo, linahitaji watu kushikana.
I think kama sahi, because hata wakati tulienda hospitali mwishowe, kitu ilitustaajabisha, tuliambiwa na daktari mmoja, unajua wako na ethics, lakini alitufungulia roho akatuambia we look for specialists in either USA ama Germany, because I think hiyo teknolojia yao iko mbele sana. Sasa unashindwa how do you, una nani unajua hizo nchi ndio uweze kucommunicate mtoto wao?
Naam, Maingi, kwa muda labda sekunde 30, pengine uko na Facebook watu wanaweza kutafuta, ama kuna nambari watu wanaweza kukutafuta, pengine ambaye nataka pengine akupeleke mtoto wako akatengeneze, kuna nambari labda pengine watu wanaweza kupata, wanaweza kuitoa, unaweza itaja kwa haraka upesi.
Ya, niko nambari ya simu ambayo ni 0722 681583, 0722 681583.
0722 83.
Yeah.
Naam, shukran sana. Asante Nyambura, asante Peter na mheshimiwa. Nimeshukuru sana kwa kuja katika Kimasomaso.
Asante.
Ni swala zito ambalo tutaweza kulijadili.